Katika kijiji cha Mwangaza palikuwa na kijana mmoja mtanashati na mwenye nguvu aliyeitwa Jack. Jack hakuwa kijana wa kawaida, alikuwa na kipaji cha pekee cha userala. Lakini tofauti na maserela wengine waliojenga vitanda na makabati, Jack alibobea katika kutengeneza majeneza. Kila akipiga randa mbao zake, sauti ya mbao ilisikika kama wimbo wa huzuni kijijini hapo. Watu walimheshimu, lakini walimwogopa. Siku moja, jua likiwa limeaga miti, bibi mmoja kizee aliyevaa nguo zilizokwajuka na macho yake yakiwa na wekundu wa ajabu, alitokea katika karakana ya Jack. "Kijana," bibi yule aliongea kwa sauti ya mkwaruzo, "nataka jeneza imara sana, jeneza ambalo hata mauti yataogopa kuligusa." Jack, akiamini ni mteja wa kawaida, alikubali. Alifanya kazi usiku kucha, akichonga mbao kwa ustadi kama inavyoonekana kwenye picha. Alipomaliza, bibi yule alirudi, akampa fedha za kigeni ambazo Jack hakuwahi kuziona, kisha akatoweka kama moshi. Jack alirudi nyumbani akiwa amechoka kupita kiasi, akajitupa kitandani na kulala fofofo. Usiku wa manane, Jack hakujijua. Nafsi yake ilitolewa mwilini. Alijikuta yupo katikati ya shamba kubwa la giza, mkononi ameshika jembe. Pembeni yake alikuwa yule bibi kizee, lakini safari hii macho yake yalikuwa yanawaka moto wa kijani, na bats popo walikuwa wakimzunguka kichwani. "Lima, lima haraka!" Bibi alifoka huku akimcharaza Jack fimbo ya kichawi. "Wewe ndiye unayetengeneza majeneza ya kupumzisha watu wetu. Unatuharibia biashara ya nyama. Kuanzia leo utakuwa mtumwa wangu wa usiku." Jack alilima hadi asubuhi, mwili ukivuja jasho la damu. Alipozinduka kitandani kwake, alikuwa amechoka kana kwamba amebeba milima. Akiwa amechoka, Jack aliamua kwenda sokoni kuuza mboga ili kupata riziki tofauti. Njiani alikutana tena na yule bibi. "Mwanangu Jack, unaonekana umechoka sana. Njoo nyumbani kwangu nikupe chakula cha nguvu." Kinyota, bibi alimlaghai kwa tabasamu la kinafiki. Jack kwa njaa na upole alimfuata. Bibi alileta sahani ya chakula, akapiga magoti kwa heshima na kumpa. Mara tu Jack alipomaliza kula na kuanza safari ya kurudi, tumbo lilianza kusokota. Alitapika damu nzito na kuanguka chini, kikapu chake cha mboga kikimwagika. Jack alizinduka hospitalini, baba yake mzazi akiwa ameketi pembeni yake. "Baba, kuna bibi alinipa chakula akaniambia niache kutengeneza majeneza," Jack alisimulia kwa sauti ya unyonge. Baba yake badala ya kumpa pole, alimkazia macho na kusema, "Kinyota, mwanangu, kwa nini unakuwa mkaidi? Nilikwambia acha kazi hiyo. Majeneza yanavuta roho za watu, acha kabla hayajakuchukua wewe." Jack hakujua kuwa baba yake alikuwa anamlinda bibi yule kwa siri. Baada ya kupona, Jack alirejea kazini kwa hasira. Wateja watatu walikuja wakihitaji jeneza la haraka kwa ajili ya mtoto wao aliyefariki ghafla. Jack alilitengeneza kwa saa chache. Aliamua kufuata msafara wa mazishi hadi makaburini ili kuona mwisho wa kazi yake. Alipofika makaburini, alijificha nyuma ya mti. Macho yake yalimtoka pindi alipomwona baba yake mzazi akiwa ameshika mkono wa yule bibi mchawi, wakicheka kicheko cha ushindi mbele ya kaburi. "Baba yangu ni mchawi," Jack alijisemea moyoni kwa hofu. Aliporudi nyumbani, baba yake alimngoja mlangoni. "Ndiyo, mimi ni mwanachama wa chama chao. Ukisema chochote, utakuwa chakula chetu leo usiku." Usiku ule, Jack aliota watu wanasimama juu ya kitanda chake wakilia. Alijiona mwenyewe akiwa amelala amekufa, huku watu wakisema, "Maskini Jack, amekufa ghafla." Lakini Jack hakuwa amekufa, alikuwa amegeuzwa msukule. Bibi yule alimfungia kwenye chumba cha siri kwa mwaka mzima, akimtumikisha kazi nzito bila kuonekana na watu. Siku moja, shekhe mmoja mcha Mungu aliyekuwa akisafiri alipita karibu na nyumba ile ya siri. Shekhe huyo alikuwa na nuru ya kiroho iliyomwezesha kuona yasiyoonekana. Alimwona kijana mmoja mnyonge ameketi pembeni ya ukuta akilia machozi ya damu. Shekhe alisimama na kuuliza kwa sauti ya mamlaka, "Ewe kijana, mbona unalia mahali hapa penye giza?" Jack alishtuka, akanyanyua kichwa chake na kuuliza kwa sauti ya kutetemeka, "Shekhe, kweli unaniona? Watu wote wanasema nimekufa. Au neno siri? Shekhe, nisaidie, mimi ni msukule." Shekhe aliposikia sauti ya Jack, alijua mara moja kuwa hapa kuna dhulma ya kishirikina. Alivua tasbihi yake na kuanza kusoma aya za ulinzi kwa sauti ya mamlaka. Kila neno alilotoa shekha lilisababisha nyumba ile ya siri kutikisika kama kuna tetemeko la ardhi. Yule bibi mchawi akiwa huko shambani kwake alihisi mwili wake ukiungua moto. Alikimbia hadi nyumbani kwake na kumkuta shekhe amesimama mbele ya mlango wa siri alimofungiwa Jack. "Wewe mzee, Ondoka hapa, huyu ni mali yangu, bibi alifoka huku macho yake yakitoa cheche za kijani. Shehe alimgeukia na kusema kwa utulivu, Kinyota, mali ya Mungu haiwi mali ya shetani. Fungo hili linakatika leo. Kelele zile zilimvuta baba yake Jack ambaye alifika akiwa na hasira. Alipomwona shekhe, alijua siri yake ipo hatarini kufichuka. Shekhe, huyu ni mwanangu, aliaga dunia mwaka mmoja uliopita. Unachokifanya ni uchochezi. Baba yake alidanganya mbele ya majirani walioanza kukusanyika. Lakini shekhe hakurudi nyuma. Alipiga kelele ya mwisho ya maombi na ghafla mlango wa siri ulipasuka. Jack alitoka nje akiwa na nguo zile zile alizozikwa nazo, lakini mwili wake ulikuwa dhaifu na mweupe kama karatasi. Wanakijiji walipiga kelele za hofu, wengine wakikimbia wakidhani ni mzimu. Jack akiwa ameshikiliwa na Sheikh alinyoosha kidole chake kwa baba yake. Baba, kwa nini? Kwa nini uliiuza roho yangu kwa huyu bibi? Mlichukua mwili wa mti mkauvisha nguo zangu na kuuzika, huku mimi mkinifanya mtumwa wenu. Siri ilikuwa wazi. Wanakijiji walishikwa na hasira baada ya kugundua kuwa vifo vingi vilivyokuwa vikitokea kijijini hapo vilikuwa ni mipango ya baba yake Jack na yule bibi ili wapate nyama na watumwa. Kabla majirani hawajawakamata, radi kubwa ilishuka kutoka mbinguni na kupiga nyumba ya yule bibi. Moto mkubwa uliwakumba wachawi wale wawili mbele ya macho ya watu, wakateketea na kuwa majivu, ishara ya mwisho wa uovu wao. Sheikh alimchukua Jack na kumfanyia maombi ya kurejesha fahamu na afya yake. Ilichukua miezi kadhaa, lakini hatimaye Jack alipona kabisa. Hata hivyo, Jack hakurudi tena kutengeneza majeneza. Aliamua kutumia kipaji chake cha useremala kujenga shule na nyumba za ibada. Alisema, nilitumia mikono yangu kutengeneza makao ya wafu, sasa nitaitumia kutengeneza makao ya walio hai. Simulizi hii inatufundisha kuwa: moja, sio kila adui yuko mbali. Wakati mwingine watu tunaowaamini zaidi, kama baba yake Jack, ndio wanaoweza kutusaliti kwa tamaa za dunia. Mbili, kazi na imani. Kazi yoyote unayofanya, fanya kwa kumtanguliza Mungu na uwe mwangalifu na mazingira yako. Tatu, haki hushinda giza. Haijalishi uovu utafichwa kwa muda gani, nuru ya ukweli itakuja kuufunua tu.